Mitandao ya Facebook na Instagram ni miongoni mwa inayotumiwa na watu wengi wa rika mbalimbali, wakiwemo watoto, vijana na hata wazee na watu wazima pia. Yapo baadhi ya mataifa yaliyotumia mitandao hiyo kama njia ya kueneza ajenda zao zinazokinzana na mataifa mengine kiasi cha kusababisha mgongano wa mawazo na uvunjifu wa amani. Pia kwa kiasi kikubwa mitandao hiyo imekuwa na maudhui ya aina mbalimbali, ikiwemo yale ambayo yanaaminika kusababisha mmomonyoko wa maadili. Lakini wapo wale ambao wamenufaika na matumizi mazuri ya mitandao hiyo ya kijamii.
Wameondoa ule udhibiti mkubwa kwenye maudhui ambayo walikuwa wanaita ni ya hate speech. Hate speech kwenye maeneo ya jenda au jinsia, kwenye maeneo ya siasa na maeneo mengine tu ambayo watu walikuwa wanatoa maoni yao. Kwa hiyo kwa kuondoa ule udhibiti uliokithiri itasaidia sasa hivi kwamba watu wengi kwanza maoni yao yatasikika mitandaoni. Tunajua sasa hivi unapozungumzia swala la maadili kwamba wenzetu wanatazama maadili kwa njia tofauti. Sisi vitendo vya maadili ambavyo tunaviangalia kwao vinaweza visiwe vitendo vya maadili, hasa kwenye ishu za ushoga na maeneo mengine. Wanaangalia sana haki za binadamu kwenye eneo hilo. Sasa kwa maudhui yale ambayo Rais Trump aliingia madarakani sasa, anaingia madarakani sasa hivi, anayafuatilia hasa ya upande wa ajenda na dini, ambayo yalikuwa yanazuiwa sana, sasa hivi yataenda kuwa published, yataenda kuwa mitandaoni na atakuwa na nafasi sawa na yale mengine. Kwa hiyo yakiingia kule, labda anaweza yakasaidia hata ile sauti ya vile vitendo ambavyo sio vya kiungwana ambavyo sisi tunaviona na kuvikemea, pia ataongeza ile bezi ya ukemeaji. Kwa hiyo yanaweza kasaidia pia kwenye kuongeza ule wigo wa sisi zile sauti chanya za kukemea matendo ambayo sio mazuri kupata mwamko mkubwa zaidi.
Kundi la vijana ndilo waathirika wakubwa kwenye maudhui mbalimbali ya mitandao hiyo.
Tukishaona viongozi wa dini wanakataa, mitandao ya kijamii inakataa, marafiki zetu wanakataa, wazazi, familia, ndugu zinakataa, hata wale ambao tayari walikuwa wameathirika, naamini kwamba taratibu wataanza kubadilisha na tutarejea katika maadili yetu.
Mitandao hiyo sio tu kuharibu maadili bali saikolojia na uathiri kwa kiasi kikubwa.
Panaweza pakawa pametolewa fursa namna hiyo ya kudhibiti maudhui na kuweka nani swala zima la usalama, lakini bado watatokea watu ambao wanaweza kuharibu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wajifunze namna gani ya kudhibiti hii mitandao pamoja na silaha ambazo zimewekwa, lakini pia kwa watoto wanatakiwa wafundishwe namna gani ya kutumia hii mitandao kwa namna nzuri, na vijana wakusudie kujifunza zaidi badala ya kutumia yale maudhui kwa namna ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kisaikolojia tunatarajia kwamba pengine watu wanaweza kupata amani katika nafsi zao, amani katika akili zao, na kwa hivyo wakawa wako productive katika majukumu yao ya kila siku.
Wataalamu wa ustawi wa jamii wamekuwa mstari wa mbele katika kukemea na kutafuta njia bora ya matumizi ya mitandao. Azam News imezungumza nao pia.
Ni jambo ambalo litatuletea mabadiliko makubwa, labda pia na kwa ya haraka zaidi pia, kwa sababu ni sehemu ambazo taarifa, elimu kuhusiana na maadili watayapata kwa urahisi.
Tukiangalia mtandao wa Facebook ni mtandao ambao kwanza una watumiaji wengi, lakini pia unahusisha, unajumuisha watoto pamoja na vijana, na ukiangalia maudhui haya yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa katika mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kitendo hiki nafikiri kitasaidia sana katika kupambana na changamoto tuliyoko nayo ya mmomonyoko wa maadili pamoja na maudhui ambayo hayafai katika jamii.
Aidha, mitandao inaweza kuwa kichocheo kikubwa cha mafanikio ya kiuchumi na kijamii pale tu itakapotumika kwa usahihi, lakini inaweza kuharibu ustawi pia. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.